Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni, tunaendelea na darsa yetu ya TAALIIMUL MUTAALLIM ukurasa wa 48 na 7 na 8, ikiwa leo tupo katika ukurasa wa 48, bado tulikuwa tuko katika mlango wa ashafaqa wa nasiha, na hapa leo tunaendelea na beti sema: wa unshitu li ba'dihim tanaha anil kabihi wala turidhu, jiepushe na mambo mabaya, kaa mbali sana na mambo mabaya, wala usiyakusudie, usiyatake, usifanye jambo baya. Waman aulaitahu hasana, na uliyempa wema, fazidhu, muongeze. Kama mtu umemfanyia jambo jema, aidha ameshukuru au hata kama amekufuru, wewe mzidishie wema, fanyie wema zaidi. Satukfa min aduwika kulla kaidin, utatoshwa na adui wako, utatoshwa kutokana na adui yako kulla kaidin, kila kitimbi, vitimbi vyote vya adui yako ambaye anataka akufanyie, kwa sababu ya kumfanyia wema utatoshwa. Maana yake Mwenyezi Mungu atakukinga na havitokupata. Idha kada al-aduwu fala takiduhu, akifanya hila adui, akifanya vitimbi adui, usimfanyie vitimbi. Ama wewe kujilinda, namna ya kujilinda ni muhimu, lakini wewe usimfanyie vitimbi. Wa anshitu lishekhi al-Umaidi Abil Fathi Al-Busti rahimahullah, asema dhul aqli la yaslamu min jahilin, mwenye akili yasalimiki na mjinga. Yasumuhu, anamkalifisha. Yasumuhu, anamkalifisha, anampa tabu, anamsababishia mambo ya kumkuta yeye, anajikuta anakosa uhuru. Sasa huyu bwana anamfanyaje huyu? Sasa huyu bwana huyu, mara amemtukana, mara amefanya hivi. Kwa hiyo anakuwa anamkalifisha mambo magumu, dhulman, kwa dhulma, wa inata, na kumtia katika taabu tu. Yasumuhu dhulman wa inata, anamkalifisha mambo kwa dhulma na kwa kumtia tabu. Huyo ndio mtu mjinga pindi anapokutana na mtu mwenye busara. Falyahtari silma, huyu mwerevu mwenye akili huyu, akiwa alimu, akiwa halimu, basi yeye liyakhtari silma, na achague salama, ala harbihi, juu ya kumpiga. Yani vitu viwili kati ya kukaa naye kwa salama pamoja na kuwa anamuudhi, na kati ya kupigana naye ama kumpiga, yeye na achague salama. Manake afanye naye suluhu, aende naye hivyo hivyo tu kiakili akili. Alafu waliyalzamil insata insata, waliyalzamil insata insata. Mambo ya lugha yana umuhimu sana kufuatiliwa na kujulikana, eh? Waliyalzamil insata insata, na alazimiane na kunyamaza akinyanyua sauti yule mjinga. Waliyalzamil insata, na alazimiane na kunyamaza huyu mwerevu mwenye akili. Insata aljahilu, akinyanyua sauti yule mjinga. Kwa hiyo hapo kuna insata mbili, lakini insata mbili ambazo katika uandishi iko namna, lakini pia katika ufasiriji, katika maana iko namna. Namna ya kwanza ni kwamba hii faliyalzamil insata, insata ni masdari, ansata yunsitu insata, sawa? Hiyo ni masdari ya ansata. Alafu wa alaikum salam. Insata ya pili ni sharti na fiili yake, sawa? Insata Ni fi'lu madhi na inishatiya ambayo takdiri yake insata aljahilu fal yalzami alaqilu alinsata. Wa alaikum salam tullah. Akinyanyua sauti mjinga na alazimiane huyu mwenye akili na kunyamaza. Insata, kama atanyanyua sauti aljahilu, huyu mjinga, faliyalzamil alaqilu, na alazimiane huyu mwenye akili, alinsata, alazimiane na kunyamaza. Sawa eh? Ndio maana akasema faliyalzamil insata, na alazimiane na kunyamaza atakapokuwa amenyanyua yeye sauti. Alfaslu alashiru fi listifada, faslu ya 10 katika kutaka faida, waliktisabi na kuchuma, wal adabi. Sawa eh? Wal adabi au wal nini huko eh? Eh? Imesha walistifada tu. Ah, haya mengine labda tukuja yakuta kwenye wameyapambanua, lakini hapa ilikuwa limewekwa ni katika mlango mmoja wote. Kwa hiyo anasema wayambaghi an yakuna talibul ilmi mustafidan fi kulli wakti, kunatakikana kuwa kwa mwenye kutafuta ilmu an yakuna talibul ilmi mustafidan fi kulli wakti, ni mwenye kutaka faida kila wakati. Shika, shika, shika. Hatta yahsula lahu alfadlu, mpaka impatikanie yeye fadhila, maana yake fadhila zile za ilmu azipate. Wa tariqu listifada, na njia ya kutaka faida. Wa tariqu listifada, na njia ya kutaka faida. Wa tariqu listifada, na njia ya kutaka faida. An yakuna ma'ahu fi kulli wakti, ni kuwa pamoja naye katika kila wakati. Mihbara, kichupa cha wino. Mihbara, kichupa cha wino. Kila awapo awe ana kichupa cha wino. Sawa eh? Hatta yaktuba ma yasmau min alfawaidi, mpaka aandike kile ambacho atakisikia katika faida. Akafika sehemu akakuta kunazungumzwa mambo ya kidini, kuna jambo limemfaa, ana kichupa cha wino. Maana yake kama sasa hivi ukawa kila ulipo
Connection problem.
Connection problem. Ulete.
Endelea.
Umeipozi. Sawa eh? Akasikia kitu kizuri, basi anatakiwa akidhibiti. Fakad qila, hakika pamesemwa, man hafidha farra, mwenye kuhifadhi hukimbia. Wa man kataba shay'an qarra, na mwenye kuandika kitu huthibiti. Katika maelezo yakasemwa, man hafidha shay'an farra ma yahfadhuhu, kama mtu amehifadhi kitu, kile ambacho amekihifadhi kinakimbia. Sawa eh? Wa man kataba qarra, Na kile ambacho amekiandika yule mtu aliyeandika, kile alichokiandika kinathibiti. Kwa hiyo ana uwezo akisema leo naenda kuzungumza maudhui kadhaa, basi yale maudhui yake anayo hapa, anatoa tu. Ndio maana mashehe wakiwa na mambo yao ya msingi, hasa ameamua nizungumze katika maudhui yangu mada tatu, basi lazima atakuwa na karatasi yake atazungumza, kwa sababu kawaida ya maneno, wewe kila ukizungumza anakuja mazuri kuliko yale uliyoyadhibiti. Kwa hiyo kwa sababu lengo lako lilikuwa usitoke nje ya pointi, basi kila utakavyofanya, lakini una mwongozo wako. Hilo lilikuwa la kwanza. Jambo la pili kadhaa kadhaa kadhaa, anasoma anamaliza. Jambo la tatu kadhaa, sawa eh? La kusema tu nitaenda kuzungumza maudhui hii na hii kwa faida hii na hii, pointi ya kwanza ni hii, pointi ya unaweza kukuta mara zimetoka. Ama Mwenyezi Mungu akiwa amekuruzuku fahamu nzuri, basi unaweza ukadhibiti, lakini aghalabu jambo likiwa limeandikwa linaenda kwa utaratibu mzuri. Sasa wale mtu anafanya muhadhara wa masaa 2, saa 1.5, lazima anakuwa na kitu cha kumuongoza, sawa eh? Kwa hiyo tusije tukasema man hafidha farra, aliyehifadhi akimbia, kwamba atakimbia yeye mwenyewe. Wa man kataba qarra, sawa eh? Wakila, na pamesemwa alilmu ma yukhadhu min afwahi rijali, elimu ni ile inayochukuliwa katika midomo ya wanaume. Elimu ni ile inayochukuliwa katika midomo ya wanaume. Liannahum, kwa kwamba wao yahfadhuna ahsana ma yasmaun, wanahifadhi nzuri zaidi ya walichokisikia. Yani hawa wanaume kwa maana mashehe na watu wa ilmu, wakifika sehemu nao wanahifadhi kile ambacho ni kizuri zaidi. Wamesikia maneno 100, lakini neno moja zuri watalihifadhi. Alafu baada ya hapo, wayaquluna ahsana ma yahfadhuna, na wanasema zuri zaidi la walioyahifadhi. Amehafidhi maneno 10, lakini sio yote aliyohifadhi atayasema, atachagua lile ambalo ni zuri zaidi atakalolisema. Kwa hiyo wewe ukikaa pale chini yake akisema neno ukiliandika, ujue umeandika kitu kizuri sana. Wasamitu Sheikh al-Imam al-Adib al-Ustadha Zain al-Islam al-Maarufa al-Adib al-Mukhtar bil-Adib al-Mukhtar, alikuwa akijulikana kwa jina la al-Adib al-Mukhtar. Yaqul, limsikia anasema qala Hilal ibn Yasari raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tukujaanza hapa kwa bwana Hilalu ibn Yasar. Mwenyezi Mungu atupe taufiki mpaka pale tutakapokuwa tumekutana tena katika darasa yetu hii. Wallahu wa rasuluhu aalam.